Kwanza kabisa leo nipo kwenye mood mbaya kutokana na ile video ya Tundu Lissu mahakamani. Yani imeniharibia siku yangu nzima. Yani ish, na very bad mood leo. Anyway, kama jana usiku nilivyowaambia, niwaambia kwamba leo nitafanya summary, recap ya tokea tumeanza hii movement ya no reforms no election. Kwangu mimi I think sasa hivi ni miezi 2, right? Kwa hiyo inabidi tufanye tathmini, tumefanikiwa wapi, tufanyie kazi wapi ili tuweze kusonga mbele. So mimi nitawapeni summary ya jinsi ambavyo tunaona tumefanya mpaka sasa hivi, alafu na nyie mtatoa mawazo yenu, tufanye nini au mimi nifanye nini ambacho mnaona ndo kitatusaidia zaidi kwenye hii movement. Ni lazima tutumie mawazo yetu yote kwa pamoja ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Anyway, ndani ya hii miezi 2 ya hii movement tuliyoifanya, haya ndio mafanikio ambayo mimi naona. Fanikio kubwa ambalo naona tumelipata mpaka sasa hivi ambalo ni priceless ni kwamba tumeweza kuwa convince Watanzania wengi mno kujiunga na hii movement, na kubwa zaidi tumeweza pia kuwa convince mpaka watu ambao wako CCM ambao walikuwa wanasema Oktoba wanatiki kuielewa hii movement na kuiamini hii movement na kuona umuhimu wa hii movement. Kwa hiyo hapo ndo tulipofanikiwa, yani tumeweza kuipanua hii movement, yani tumeitoa mpaka kutoka mitandaoni mpaka kwenye ground. Kwa hiyo hiko ndo kitu tulichofanikiwa mpaka sasa. Tumefanikiwa kubuild awareness kubwa sana ya umuhimu wa hii movement ya no reforms no election. Bila mageuzi hakuna uchaguzi. Tumefanikiwa hapo kwenye kujenga awareness kubwa. Yaani sasa hivi mpaka huko Umasaini vijijini wanajua kuna kitu kinaitwa no reforms no election. Hapo tumefanikiwa. Hakuna Mtanzania ambaye hajaielewa hii movement, ambaye sasa hivi haiamini hii movement. And okay, sasa wapi ambapo hatujafanikiwa? Kwa hiyo kwa sababu inabidi tuwe wa kweli, wapi ambapo hatujafanikiwa? Ambapo hatujafanikiwa ni sehemu muhimu sana. Hatujafanikiwa kwenye kupata matokeo ya hii movement. Okay, tumeshamconvince kila mtu, kila mtu anaamini movement, kila mtu anataka hiki kitu, lakini tumepata matokeo gani? Bado hatujafanikiwa kile tunachokitaka kukipata, ambacho ndo hizo reforms. Hatujafanikiwa. Kumbukeni kwamba kwa kazi kubwa iliyofanyika, kwa jinsi wananchi walivyoitikia issue ya no reforms no election, ingekuwa kwamba tuna serikali ya kusikiliza watu, tuna serikali ya kuheshimu wananchi, tuna serikali ambayo inajua kwamba uchaguzi unakuja, tusipowasikiliza watu hawatotupigia kura, tutashindwa. Lakini hatuna serikali kama hiyo. Tuna serikali ambayo inajua haihitaji kura za wananchi, watashinda regardless wananchi wanataka nini, wataenda kushikilia nchi. Kwa hiyo tulichokiona mpaka sasa hivi ambacho yani tumefanikiwa kufanya movement kubwa hivi, lakini serikali haijatetereka hata kidogo. Samia hajatetereka hata kidogo. Samia hajali hata kidogo. Yani, and why am I saying this? I'm saying this kwa sababu angekuwa ni mtu ambaye amesikia wananchi wake wanachokitaka, asingefanya alichokifanya kule CCM. Instead ameenda kudouble down. Nyie si mnadai reforms huku taifa, sasa naenda kuwaonesha kwamba hata huko CCM wenyewe vile vile siwaogopi, yani mimi sijali. Kwa hiyo akaenda na kule kawapiga pini na kule. Kwa maana hiyo, yani tulipokuwepo kwenye terms of demokrasia, tulipokuwepo kabla hatujaanza movement, palikuwa pana afadhali zaidi ya sasa hivi baada ya kufanya movement. Yani demokrasia imekuwa worse Tanzania kwa sababu sasa hivi wameenda mpaka ndani ya chama chenye madaraka, wameondoa demokrasia yote. Kwa sasa hivi nchi kwenye uchaguzi wa taifa hakuna demokrasia, ndani ya chama tawala hakuna demokrasia. Kwa hiyo movement yetu haijazaa kitu chochote zaidi ya kuconvince nchi nzima kwamba hii movement tunaihitaji, lakini kwa watawala haijafanya kitu.
Sasa mtu atajiuliza kwa nini Samia hasikii? Kwa nini Samia, uliza sasa. Kwa nini Samia hana woga na hii movement? Kwa nini hajali? Kwa nini hatetereki? Nitawaambia kwa nini. Inabidi na sisi tujiweke kwenye viatu vyao. Hawa Samia, Mwinyi, Kikwete, tujiweke kwenye viatu vyao. Alafu tujiulize, je, ingekuwa sisi tungetetereka, tungeogopa? Kumbukeni, wewe jiweke kwenye viatu kwamba sasa hivi una access ya matrilioni ya pesa, una access ya kukopa mapesa, una access ya kuchezea matrilioni, kuwapa familia, kuwapa marafiki, yani wewe mwenyewe kuchezea unavyotaka, hakuna mtu wa kukuuliza hela imeenda wapi, hakuna mtu wa kukuaudit, hakuna mtu wa kukumonitor na zile hela, hakuna mtu wa kukuambia kitu. Je, wewe ungeachia zile hela kwa sababu ya watu wanakutukana kwenye mitandao? Ungeachia zile hela kwa sababu kuna wananchi wana sababu wananchi wote wanalalamika, wewe ungeachia zile hela? Hicho kitu ni hapana. Kwa hiyo inabidi tujue kwamba, yani inabidi Watanzania waelewe kwamba the only way hii serikali itasikia, the only way Samia atawasikieni, the only way Jakaya atawasikieni, the only way Mwinyi atawasikieni ni siku wakipigiwa simu, mama, kuna Watanzania milioni 1 wako barabarani wanakuja Ikulu. Hiyo ndo siku Samia atahutubia taifa, atasema Watanzania nimewasikia na wapeni reforms, tunaenda kwenye haki. Hiyo ndo siku watakaosikia. Siku Kikwete aambiwe mzee, kuna kundi huko la Watanzania 500,000 wanakuja Msuga, ndo siku Kikwete atampigia Samia. I say mambo inabidi yabadilike, nchi inaenda pabaya. Lakini kwa maneno tu, kwa sisi kulialia tu, hakuna kitu. Hawa watu hawezi kuachia haya matrilioni kwa sababu sisi tunalia kwenye mitandao. Kwa hiyo inabidi hichi kitu tujiwekee wote kwamba hapa tutaongea, tutaongea, kuna kitu kitafanyika. Alafu inabidi mjue ikishafika, kuna muda utafika, ikifika Novemba huko, kuna watu kama sisi ni wafanyabiashara, tumeacha kazi zetu sasa hivi, mimi napoteza so much money to do this. Kuna watu itafika huko Novemba lazima turudi kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu. Hatuwezi tu kupiga domo miaka tumekaa hapa tunapiga domo ambalo halina manufaa. Sawa. Mimi the only reason I'm doing this ni kwa sababu mimi siasa au kupigania haki za Watanzania ndio wito wangu, ndio kitu nakipenda. Ndio maana niko tayari kupoteza hela miezi yote hii kwa sababu huu ndio wito wangu. Ule umbea nini nafanya kwa sababu ya pesa, nothing else. Kwa hiyo